Unakumbuka kuna stori moja hapa niliweza kukuletea kwamba Diva ameweza kutamka mwenyewe rasmi kwenye kipindi cha Clouds kwamba mwanaume ambaye anampenda hapa Tanzania ni Alikiba, na akadai kwamba yupo tayari kuolewa na Alikiba kuwa mwanamke wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, ili mradi tu ameolewa na Alikiba. Akasema kwamba anamuomba Alikiba kama ikiwezekana basi akatoe milioni 500 nyumbani kwao kama mahali manake, au sio, ili aweze kumuoa Diva. Sasa watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba nini ambacho Diva amekiona kwa Alikiba, lakini pia Diva aliweza kusema kwamba hamna mwanamke yoyote ambaye anaweza akamwona Alikiba akaacha kuvutiwa naye. Yaani hamna mwanamke yoyote ambaye anaweza akamwona Alikiba hapo anapita asivutiwe naye. Kwa hiyo Diva amepata nafasi, kwa hiyo ameamua kutamka rasmi kwamba anampenda sana Alikiba na yupo tayari kuishi naye maisha yake yote ili mradi tu Alikiba aweze kutoa milioni 500. Sasa stori zilikuwa ni nyingi sana, watu walitaka kujua Alikiba nini ambacho ataongea, lakini leo Diva ameweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akasema kwamba niswalike na mimi nitakujibu. Aliweza kuposti picha yake alafu na kusema kwamba una swali basi niswalike nitakujibu. Una swali basi niswalike nitakujibu. Watu wengi sana mada yao kuu ilikuwa ni kwa nini kwanza anahitaji milioni 500. At the same time ni kwa nini amemselect Alikiba kuwa ni moja kati ya wanaume ambao anaweza akaishi nao. Je, Alikiba ndo hawezi kuishi naye wiki mbili? Kwa sababu alidai kwamba yeye kwenye mapenzi design kama akiingia kwenye ndoa basi ndoa yake itakuwa ni wiki moja wiki mbili tu wataachana, kwa sababu ndoa nyingi zinavunjika pasipo sababu za msingi. Akaweza kutolea ndoa ya Stamina, ndoa Mabeste, na sasa hivi tunasikia sikia kwamba Jux pamoja na Naika wameachana. Kwa hiyo akasema kwamba yeye kwenye ndoa yake atakaa siku mbili tatu, wiki moja mbili, basi wataachana, hawatamaliza hata wiki. Je, Alikiba yeye ataweza kuvumilia kutoa milioni 500 alafu akae na mke wake ndani ya wiki moja waachane, alafu milioni 500 hiyo imeenda? Maswali mengi sana watu walikuwa nao kichwani na leo ndo majibu yanaenda kupatikana. Sasa licha tu ya kuulizwa hayo maswali, Diva kuna maswali mengi tu ambayo ameweza kuulizwa na majibu yake. Mimi ngoja nikusomee, nisiwe mwongeaji sana, tusikilize maswali ya watu wanasemaje. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba kwa nini unajiona mzuri alafu watu wanaodeti na wewe wanakula kona au unanuka? Kwa nini unajiona mzuri alafu watu wanaodeti na wewe wanakula kona au unanuka? Diva akasema kwamba hili swali muulize mamako, ana jibu lake atakupatia. Hili swali muulize mama yako na jibu lake atakupatia. Unaona design kama amekasirishwa? Ya amekasirishwa na hilo swali kwamba kwa nini Diva anajiona mzuri alafu kila mwanaume ambaye anadeti na yeye ananyoka mbele. Yaani wanafanya mapenzi alafu baada ya pale kila mmoja anakula kona. Nini tatizo? Lakini Diva amesema kwamba hilo swali amuulize mzazi wake. Kuna mwingine akasema kwamba Alikiba amedhamilia kukoa lakini kapeleza mahali, ana milioni 150. Je, utakubali? Kwamba Alikiba amedhamilia kumuoa? Maana hili ni swali kwamba Alikiba amedhamilia kumuoa. Sasa ameassume kwamba Alikiba kwa mfano amedhamilia kumuoa alafu amepeleza mahali ana milioni 450, maana yake ni kwamba kapeleza milioni 50. Je, Diva atakubali? Diva ambacho amekifanya hapa akajibu kwamba atafute milioni 50 iliyobaki, kwanza show moja tu hapo Taifa anatoa mahali yote na bonus. Kwamba hatakubali bali inabidi sasa atafute hiyo milioni 50 iliyobaki. Tena anamshauri kwamba akienda kufanya show pale Taifa basi anatoa mahali yote na bonus pia, au sio? Manake anatoa mahali milioni 55, manake 555, 590 huko, au sio? Anaacha kutoa ile 500 kamili. Kwa hiyo anadai kwamba kama mahali imepelea hata milioni 50 hayupo tayari kuolewa na Alikiba. Kwa hiyo kama ni Alikiba amelilia kumuoa basi inabidi akamilishe mahali yote, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba je, unaweza kulala na mwanaume usiku mmoja kwa sababu ya pesa? Yaani anakununua one night stand. Kwamba alimuuliza kwamba Diva, upo tayari kulala na mwanaume usiku mmoja kwa pesa au kwa sababu ya pesa? Yaani anakununua one night stand. Kitu ambacho alikijibu hapa, muulize mzazi wako, akikupa jibu sawa. Muulize mzazi wako, akikupa jibu sawa, au sio?
Kuna mwingine akasema kwamba alisema yeye milioni 50 is all about money, kwamba yeye milioni 50 atakubali kufanya kila kitu, manake kama ni mwanaume ambaye anatamani au anahitaji, kama ni mwanaume ambaye anahitaji kulala na Diva kwa usiku mmoja, basi atoe milioni 500, au sio? Anasema kwamba it's all about money. Kuna mwingine akasema kwamba kwa nini unapenda kuedit picha? Akamuuliza hilo swali kwamba kwa nini unapenda kuedit picha? Diva kitu ambacho alikijibu akasema kwamba kwani we unaumia nini? Au hupati choo kikubwa? Jamani, haya majibu jamani. Anasema kwamba kwa nini una edit, kwa nini unapenda kuedit picha? Lakini Diva ambacho alikijibu ni kwamba kwani unaumia nini? Au hupati choo kikubwa? Kuna mwingine akasema kwamba umewaka baby. Kuna mwingine Diva akaja akasema thanks, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba una umri wa miaka mingapi Diva? Kamuuliza hivyo kwamba una umri wa miaka mingapi? Diva kitu ambacho alikijibu ni kwamba ana miaka 20. Nina miaka 20. Jamani, eti Diva ana miaka 20? Kwa haraka haraka tu jamani, Diva ana miaka 20? Lakini ndio hivyo kaweza kujibu kwamba ana miaka 20, au sio? Ya kwamba una umri wa miaka mingapi? Akajibu ana miaka 20. Huyu hapa akaja akasema kwamba acha uongo, una miaka 20, hapo umedanganya Diva. Mbona unaonekana mama hivi? Kwamba mbona unaonekana mama hivi alafu unasema una miaka 20. Akadai kwamba hapo umedanganya Diva, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba unamuuliza umri umri wake umeenda leba we. Unamuuliza umri umeenda wewe leba, kwamba anamuulizaje umri kama yeye ndo alienda leba, au sio? Kwamba leba ni sehemu ambapo wanazalia wanawake, au sio? Wanajifungua watoto na vitu kama vile. Kwa hiyo hapa anasema kwamba unamuuliza umri umeenda wewe leba. Namuona? Kuna mwingine akasema kwamba ngoma ya King Kiba inatoka lini? Unaona, aliuliza kwamba ngoma ya King Kiba inatoka lini? Akasema kwamba soon. Unaona, kwamba soon. So unajua tena Diva ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na record label ile ya Kings Music, au sio? At the same time yuko karibu sana na timu yote ya Kings Music. Kwa hiyo huyu anasema kwamba ngoma ya King Kiba inatoka lini? Manake alimuuliza sasa ngoma ya Alikiba inatoka lini, akasema tu soon. Kuna mwingine akasema kwamba milioni 500 tunawasilianaje sasa? Akamwambia leta Clouds hapa. Manake kama una mali unapeleka Clouds, au sio? Ya, amemuuliza kwamba ana milioni 500 tayari, je, anawasiliana vipi na yeye, au sio? Akamwambia kwamba apeleke Clouds. Kuna mwingine akasema kwamba hivi ni kweli Alikiba anatoa ngoma na Rihanna? Akasema yes. Unaona kwamba anasema kwamba alikuwa anauliza Alikiba anatoa ngoma na Rihanna. So unajua kuna kipindi ambapo kipindi kile wanachambana chambana sana na Diamond Platnumz, Diva aliweza kusema kwamba Alikiba anatoa ngoma na Rihanna soon. Kwa hiyo huyu hapa anamuuliza kwamba hivi ni kweli Alikiba anatoa ngoma na Rihanna? Akasema yes. Kuna mwingine akasema kwamba da Diva sio poa, akuuliza kwa nini? Akukaa kimya. Kuna mwingine akasema kwamba ulipokuwa olevo ulipendelea sana somo lipi? Please Diva niambie. Diva akaja akasema kwamba nilipendelea sana English language. Unaona, na kama yeye anavyosema kwamba yeye bwana anapenda sana mwanaume wake ajue Kiingereza na ndo priority yake ya kwanza. Sasa watu wakasema kwamba mbona Alikiba ajui Kiingereza? Akasema atabebana hivyo hivyo. Kuna mwingine akasema kwamba mbona hujui sasa unaongea broken Ingeli kwamba anamuuliza mbona sasa hicho Kiingereza akijui. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba sijui kwa nini ulimwacha King Crazy GK. Kwamba kwa nini alimwacha. Kuna mtu ambaye anaitwa King Crazy. Hasa Diva akaja akasema kwamba sijawahi mdate, it was business issue. Unaona kwamba hajawahi kudate naye huyo King Crazy, but ilikuwa tu ni mipango ya kibiashara na vitu kama vile. Kuna mwingine akasema kwamba Diva utaolewa lini? Akasema sijui kwa kweli, mpaka posa ya mahali milioni 500 itoke. Unaona kwamba ajui atolewa lini mpaka posa ya milioni 500 itoke, au sio? Comment ni nyingi sana ambazo watu wameelekea kuzitiririsha hapa chini, na mimi nikaona nipite nazo tuje tuzungumze hapa mawili matatu. Unaweza ukashusha comment yako hapo chini kuhusiana na maswali na majibu kutoka kwa mashabiki pamoja na Diva, then nitapita nazo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.